Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Katika sababu ambazo zitatuwezesha sisi kudumu katika ibada na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuleta istighfar kwa wingi. Istighfar Muislamu anatakiwa ailete kila wakati, kwa sababu kama hatuwezi kuambiana kwamba sisi tuna madhambi, lakini tuna mapungufu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwafundisha masahaba zake, bal kuambia kwamba yeye mwenyewe yuwaleta istighfar kwa siku mara 70. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa madhambi yake kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika Qur'an. Kwa hivyo sisi miongoni mwa sababu ambazo zitatufanya kuweza kudumu kushikamana na ibada pengine ni udhaifu au upungufu tulionayo ndio umetufanya tusiweze kusimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sufyan Thauri rahimahullah wasema niliziwiwa au niliharamishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana Mwenyezi Mungu alimnyima neema ya kusimama usiku kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Dhambi yenyewe ni gani? Asema, nilimuona mtu yualia, nikasema huyu yualia kwa ria, kuonesha watu kwamba yeye ni mcha Mungu. Angalia ndugu zangu Waislamu, hali kama hii, na sisi tukiangalia mapungufu yetu ni makubwa na mingi zaidi, lakini ikiwa tutaweza kuleta istighfar na kushikamana na tauba na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili litatuwezesha sisi kurudi katika barabara ya sawa na kurudi katika njia anayotaka Mwenyezi Mungu na kushikamana na taa na maamrisho yake Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Kwa hivyo tujitahidi kuleta istighfar kwa wingi na kuomba msamaha, huenda ikatusaidia sisi kuweza kushikamana na ibada na taa na tukapata mwisho mwema katika maisha yetu ya kuondoka hapa duniani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.